Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema kwamba za mwizi ni 40. Sasa hatimaye wale watu ambao walikuwa wakisadikika kufanya uhalifu katika nyumba ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, kulisambaa taarifa ambayo ilikuwa ikisema kwamba watu wasiojulikana wameenda katika familia ya Dr. Reginald Abraham Mengi kule Machame mkoani Kilimanjaro na kuweza kuiba vitu vya thamani, pesa taslim pamoja na laptop. Kiukweli ni taarifa ambayo ilisikitisha watu wengi sana, na kuna baadhi ya watu wakawa wakijaji tofauti tofauti na kusema kwamba haiwezekani mtu akatoka mbali akaja akaingia ndani akaiba hivyo, hali ya kuwa bado familia ipo katika matanga ya msiba. Ni kitu ambacho kilistaajabisha watu wengi sana na kusikitisha, na kuna baadhi ya watu ambao walienda mbali zaidi wakasema yaweza kuwa ni miongoni labda wa ndugu waliokuwepo katika familia ile au watu ambao walienda kama vile kuomboleza. Sasa ni kitu ambacho kilisikitisha watu wengi sana. Tulikuwa tukipitia comment hapa baada ya kuwaletea taarifa hii, kila mtu alikuwa akicomment kwa namna tofauti ambavyo anafikiria kwa akili yake. Sasa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limekuja na taarifa ambayo imestaajabisha. Kwanza, unajua baada ya kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro kutoa taarifa hii, kiukweli mpaka mimi nilijikuta nacheka. Yaani ni ile mtu anakuja kukufariji, anajifanya miongoni mwa watu ambao wameumizwa na taarifa za msiba, kumbe si muumizwaji, bali ni mtu ambaye amekuja kwa niaba ya, yupo for benefits, anahitaji kupata kitu fulani. Sasa kuna taarifa ambayo inasema kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamis Issa amesema wanawashikilia watu watatu kwa kuhusika na wizi kwenye nyumba ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, na kusema walijifanya kama ndugu ili kuingia ndani ya jumba hilo na wakashirikiana na baadhi ya wanafamilia wakati wa msiba. So watu hawa walienda pale kama vile kuweza kuwapa watu pole, kuweza kuwa nao sawa zile siku za msiba, lakini mwisho wa siku kumbe kipo ambacho kilikuwa kimewapeleka. Sasa kamanda amesema kwamba watu hawa ni kama mmoja wao alijifanya kama vile anafanya usafi, akawa anaingia anawaambia tokeni nje tufanye usafi, watu wakajua ni miongoni mwa watu ambao wameenda kuomboleza pamoja, lakini mwisho siku ndo akawa amechukua baadhi ya vitu vya thamani, fedha taslim pamoja na laptop. Miongoni mwa watu ambao walikuja kusachi katika mikoba yao, kuna baadhi walikuta wameibiwa 20,000, wengine wameibiwa pesa tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa kile ambacho tulikuwa tukikisema jana, na baadhi ya watu walicomment kwamba yaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walijifanya kama ndugu au watu ambao walikwenda kufariji familia ya marehemu ndio wamefanya tukio kama hili. Kitu kama hichi kinastaajabisha sana na kushangaza, kwa sababu binadamu tumekosa utu kiasi kikubwa. Nakumbuka kipindi zinasambaa zile picha za jumba kubwa, jumba zuri, nyumba ya kifahari ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi iliyoko pale Machame mkoani Kilimanjaro. Kila mtu alikuwa akijaji kwa namna tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Wengine wakawa wanasema ndo maana nilipoenda kupanga, mama mwenye nyumba alinipa mkataba wa pango, hakunipa mkataba wa nyumba. Kumbe kuna watu wana nyumba na kuna watu tuna mapango. Kwa hiyo unaangalia kile ambacho kilikuwa kikisemeka katika mitandao ya kijamii, it means kwamba na hawa watu ambao wamefanya tukio hili baya la kihalifu walikuwa wakiona kwamba ni nyumba nzuri, kuna watu matajiri. Unajua msiba wa tajiri, wengine wanasemaga kwamba labda walienda kunufaika. Kwa walivyoona ni msiba wa tajiri, labda miongoni mwa watu ambao watakuwa pale kama waombolezaji watakuwa ni watu wenye pesa zao. Kwa hiyo wao pia wakapata fursa hiyo. Ni kitendo ambacho si kizuri, na toka jana tulisema binadamu tumekosa ubinadamu, hata lile neno lenyewe ubinadamu limetushinda. Ukizingatia Dr. Reginald Abraham Mengi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amesaidia sana nchi ya Tanzania, amesaidia watu wasiojiweza, amesaidia walemavu, amesaidia wajane, amesaidia makundi tofauti tofauti ya binadamu. Lakini namna ya kuweza kumlipa wema, watu walimzika vizuri, watu waliweza kwenda kufariji familia yake. Lakini sasa miongoni mwa faraja ambazo wamezipata ni faraja ambazo si nzuri kama hizi. Ukizingatia watu wapo katika hali ya majonzi, wamempoteza mpendo wao, baba yao, mwenyekiti wetu tunamuita hivyo, bosi wetu, lakini bado ni mtu ambaye Watanzania walimlilia sana mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unakumbuka kipindi unaaga pale katika viwanja vya Karimjee, alidondokwa na machozi. Wewe ni nani unapata unyama kiasi hicho unaenda kuweza kuiba katika nyumba ya marehemu? Sasa ni kama tunaenda tunafundishwa kwamba ikitokea misiba, labda waandishi wa habari wasiende kumurika kile ambacho kinaendelea katika familia ile, labda kuonyesha ni nyumba ya matajiri, ni watu wenye jumba zuri au inakuwaje, kwa sababu vitendo kama hivi sasa vinakuwa sio vizuri. Nakumbuka kipindi naleta hii taarifa hapa, kila mtu alikuwa na comment yake, na nilikuwa nikipitia baadhi ya comment, kuna watu wakawa wanasema kwamba haiwezekani wakawa ni watu wa kawaida, yaweza kuwa ni ndugu kama ndugu. Sasa Jeshi la polisi limesema ni watu ambao walienda kuweza kushiriki katika msiba, walikuwa ni miongoni mwa watu ambao tukitaka kunawa maji watapatikana tu wale majirani au watu wengine watatunawisha, tukitaka kupika watatupikia, tukitaka kufanya nini, unajua zile za msibani. Kwa hiyo ni watu ambao wao pia walikuwa ni sehemu ya faraja ya wafiwa, lakini mwisho siku tukio kama hili limetokea. Yaani unashindwa hata cha kusema. Yaani nini kinaendelea katika roho za kibinadamu kiasi hichi? Tunakuwa na roho za kinyama kiasi hichi kweli? Yaani mtu amefiwa, anahitaji faraja yako, anahitaji wewe umpelekee kitu, si yeye tena atoe. Unajua kuna muda mwingine unafikiria mpaka unawaza mbali, yaani unasema labda zisingepigwa picha ya lile jumba au isingekuwaje, maybe labda tusingepata taarifa kama hizi, lakini da ambao mmefanya hivi, mimi nimewavulia kofia wallahi. Yani ni tukio ambalo limestajabisha watu wengi sana. Kila mtu amekuwa na comment zake tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Kuna mtu mmoja alicomment akasema, mtu unaweza ukasema msiba ulihudhuriwa na watu wengi jamani, jamaa alikuwa tajiri, mtu wa watu, kumbe kuna wengine wametoka Tabora hadi Moshi kufanya yao. Alifanya kama vile joking kwamba wametoka Tabora, lakini taarifa ya jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro haijasema watu wametoka mkoa gani. Kwa hiyo ni mtu kama vile alikuwa kitania. Kuna mtu mwingine alisema akasema kabisa ni wapumbavu kabisa, tena wapumbavu wakubwa, tukio gani kama hilo wamefanya. Kuna mtu mwingine alicomment akasema, sasa kama mnafanya uchunguzi na unataja alikuwa hivi na akaenda wapi, utampataje? Huyu alikuwa kama vile akitoa comment kwa jeshi la polisi, kwa sababu kamanda wa polisi Bwana Hamis Isa yeye alielezea huyo mtu alikuwa hivi alikuwa hivi. Sasa ndo maana anasema kwamba kama unamuelezea, je, wenzake si wataweza kukimbia? Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema, du, ama kweli binadamu tumekuwa na roho za kinyama. Kuna mwingine alicomment akasema, kufa kufaana da, wabongo aisee ni mwavulia kofia. Hawa wanafamilia walihusika da. Huyu sasa sijajua ameanza nini kusema hivyo au labda point yake imekaaje. Lakini kuna mtu mwingine alisema kufa kufaana, waliofanya kitendo hicho wafuatiliwe na washikiliwe na jeshi la polisi, na tayari kweli tumeona taarifa jeshi la polisi imesema hivyo. Lakini kuna mtu mwingine alisema shikamo mama akakamata fursa, yeye alikuwa akisema hivyo. Lakini kuna mtu mwingine alisema simlisema mtahakikisha usalama. Sijajua anawaza nini, lakini nakumbuka kipindi tunaelekea kuweza kumhifadhi katika nyumba yake ya milele, zile siku bado anasubiriwa kutoka kule Dubai, falme za Kiarabu, lakini pia alipokuwa pale jijini Dar es Salaam, taarifa zilizokuwa zikitoka katika jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, wao walikuwa wanasema kwamba wanaendelea kuimarisha usalama katika nyumba ya familia ya Dr. Reginald Abraham Mengi. Ukute labda point yake itakuwa imesimamia hapo. Lakini kuna mtu mwingine alisema nilikuwa sijacheka tangu asubuhi, afande umenichekesha kiukweli. Da, hawa watu si wa mchezo mchezo. So kila mtu amekuwa na comment ya aina yake, lakini taarifa iko hivyo. Hatimaye wale ndugu zetu ambao walifanya tukio ambalo si zuri wamepatikana. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limethibitisha hilo. Kwa hiyo tutaendelea kufahamisha kile ambacho kitakuwa kikiendelea endapo watatoa taarifa kwamba watu hawa ni fulani na fulani na watawaweka wazi, hatutosita kukuletea taarifa hiyo. Endelea kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele ukawe wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma, usikose kusubscribe na kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV. Mwendokasi, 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 Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.